Kocha ambaye anaenda kuamua mchezo anajulikana, mtaalamu wa mbinu. Yani ukizungumzia makocha wataalamu wa mbinu huwezi kumwacha Robertihno.
Robertihno.
Mpaka sasa michezo yake yote anatokea nyuma anakuja kubadilisha mchezo. Yani mfuatilie tu. Yani sabu zake zote kila akifanya kila mchezo zinamlipa.
Kila mchezo.
Kila mchezo akifanya sabu lazima imlipe. Yani anaonyesha kwamba mtu ni hatari na alifanya mbele ya timu kubwa, timu giant barani Afrika.
Al Ahly.
Al Ahly. Alifanya hivyo na Al Ahly wenyewe umewaona kabisa wanatetemeka kama manyigwi wako kwenye miti.
Wanatetemeka kama nini?
Kama nyigwi akiwa kwenye miti.
Kwa hiyo sasa hivi anahofiwa kweli kweli.
Yaani saizi anahofiwa kweli kweli na ndio maana mwenzake amekuja kumsoma mbinu zake, akimwisho picha ameona kiza tu. Hakuona chochote. Alivyomuona tu yuko pale tu akaamua kumbadilishia mfumo. Kwa hiyo muda ule umemfanya ashike tama. Ameshika tama, sasa tunajiuliza anashika tama hii mechi amefungwa yeye. Amefungwa EF, yeye anashika tama nini? Kumbe pale akili yake imeruka. Sababu alichokuwa anakifikiria pale kwamba kwenda kukifanyia kazi kikabadilika mara tatu alivyokuwa anafikiria. Sasa mwisho wa picha nafikiri inakuwaje? Maana alimtoa kwenye reli. Kwa sasa hizi amejifungia chumbani anawaza upya. Ni kitu gani akifanye kuelekea huo mchezo. Yaani huyo ndo anaitwa Robertihno. Mtaalamu wa nini? Anaitwa mtaalamu wa mbinu. Na ataenda kumuonyesha. Ataenda kumfundisha pale. Kocha bora huwa asifiki kwenye kupanga kikosi. Kocha bora anasifika pale kikosi chake kikikamatwa kwenye mitego yake, ananasua vipi ili apachue apate njia aelekee mbele ya safari. Huyo ndo kocha bora.
Bwana, baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba kocha kikosi anavyopanga wakapiga kelele kweli kweli. Kwa sasa vipi?
Kwa sasa wameanza kufurahi mechi iliyopita ya jana. Wajua hakuna alotarajia kwamba anakuja kipindi cha pili anakuja na sababu kama zile za kibabe. Alafu na wachezaji ambao watu wanawahitaji, yaani kipenzi chao, hakuna aloamini. Kila mtu anaamini mchezaji fulani mbona hayupo uwanjani? Fulani mbona kama bado yupo? Kumbe kashatoka. Yaani sabu jana alifanya kwenye umakini mkubwa kama watu walivyokuwa wanahitaji. Yaani akifanya vile kila siku utasikia watu wanaendelea kusherehekea. Yaani utasikia wanaendelea kusherehekea. Yaani vile ndio wanavyotaka wana Simba. Kianza kikosi hichi cha kwanza kuona uelewo, kija kipindi cha pili hakuna kusubiri zile dakika 5 dakika 15. Muda huo huo. Sababu watu wako wengi na wote wana uwezo mmoja tu Simba. Sasa kwa nini ukawa unaanza kushangaa shangaa? Kwa hiyo ameonyesha sasa jana kwamba amekuja vile wanavyotaka mashabiki. Umeona walilalamika jana mechi jana? Hakulalamika. Maana wamefurahi na sababu alizozifanya na zimempa matunda.
Kuelekea mchezo huu wekundu wa Msimbazi Simba wasiwe na wasiwasi.
Wasiwe na wasiwasi. Pale amewaonyesha ile ni trailer tu. Umeona bwana, ile ni trailer, picha linakuja.
Bwana, kipindi cha nyuma pia mlikuwa mnalalamika Simba inashinda lakini hamna furaha na ile performance ya Simba. Kwa sasa kwa mechi hizi za hivi karibuni, Al Ahly dhidi ya Simba nje ya Tanzania, lakini pia kule Misri, lakini pia mechi dhidi ya Ihefu, performance ya Simba kwa sasa ikoje?
Performance ya Simba inaendelea kuongezeka. Tofauti na tulivyoanza mechi zile za kwanza za ligi kuu. Umeona saizi performance ya Simba inaendelea kuongezeka hatua kwa hatua. Kwa hiyo kila mmoja saizi anaendelea kupata pumzi. Maana alikuwa na nini, tuna kikubwa, kikosi kipana, wachezaji wengi, lakini mwisho wa siku hatupati kile tunachokihitaji. Lakini saizi kila mmoja anaanza kufurahi hatua kwa hatua, anaanza kufurahi.
Lakini ni kama mashabiki wa Simba hamna furaha pale mnapomwona John Raphael Bocco anaanza, mnapiga kelele kweli kweli.
Yani washabiki wa Simba wanakuwa hawana furaha pale John Bocco anapoanza kwa sababu John Bocco umri umeenda. Yaani ndio kitu kikubwa tunachokiangalia saizi. Sio kwamba labda uwezo wake ndio umeisha kabisa, hapana. Uwezo bado upo. Shida kubwa umri umeenda. Unajua kuna kitu nafsi inataka kufanya lakini mwili hautaki kwa sababu ya umri. Na ndio maana wenzake tayari tushapa mkono wa kwaheri kwa sababu ya umri, sio kitu kingine. Inawezekana uwezo bado unao lakini umri hautaki kufanya hivyo vitu.
Kwa nini msimpe nafasi?
Ya?
Kwa nini asipewe nafasi?
Nani?
John Raphael Bocco mkamwacha afanye, au kocha mkamwacha afanye yale anaona kwamba ni sawa.
Kwa msimu huu ameendelea kubakishwa sababu yeye ni kapteni, ni muhimili wa timu. Kwa hiyo msimu ujao panapo majaliwa insha Allah inawezekana tukampa mkono wa kwaheri kiheshima zaidi. Kwa sababu atabaki mkongwe ni yeye, wenzake tayari washapewa mkono wa kwaheri. Kwa hiyo atapewa heshima kubwa pengine kuliko waliopewa wenzake kwa sababu yeye ni mwandamizi. Unavovaa lile tambala sio kitu rahisi. Ni jambo kubwa sana kwenye timu. Heshima yako ni kubwa. Kwa hiyo lazima hata ukiondoka uondoke kwa heshima kubwa. Kwa hiyo nadhani msimu ujao hata kama ataruhusiwa kwa heshima kubwa.
Piga kelele sana kwa Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Mkandaji. Kwa sasa ni kama anawaka kweli kweli, hakuna anayempiga kelele.
Ile ni lulu ile. Hata wao tayari washaanza kumposti sasa hizi. Ahmed Ally akawaambia kama mnamhitaji tuleteeni hiyo pesa.
Nani kamposti?
Kivula vumbi si tayari washaanza kuposti wanamhitaji.
Wanamhitaji?
Washaanza kuposti kwenye mitandao ya kijamii wanamhitaji. Ahmed amewajibu kama mnamhitaji haina shida. Hii ni lulu Na sisi kama mnaleta pesa hatuwezi kuacha pesa. Leteni pesa tuwauzie kama pesa ipo.
Kama pesa ipo.
Lakini kama kuzunguka mlango wa uani hapa bado mtachelewa sana. Ila kama pesa ipo njooni mumchukue.
Unadhani zile kelele za mashabiki wa Simba kwenda kwa Kibu zimemsaidia pia kuwa fit?
Yeah. Unajua siku zote hata mwanao anapofanya vibaya darasani, afu akirudi nyumbani unampongeza, huyo ataendelea kupotea zaidi. Lakini hata akifanya vizuri, unaona kabisa anafanya vizuri, lakini ukirudi nyumbani hutakiwi kumpa sifa zilizozidi. Mpe sifa, mwambie endelea kujituma, bado hujafika ninapopahitaji. Atajiuliza, mbona anafanya vizuri? Mbona baba ananiwakia ananiambia bado sijafika? Maana unaendelea kumpa pampu ya kupata hasira, kuongeza juhudi. Kwa hiyo ndio maana Kibu anapopigiwa kelele na mashabiki, unachokifanya tukitake tukitake, amepata hasira ya kujituma. Na huyu hapa unamuona saizi anawaka.
Anawaka.
Bila kelele zetu saizi Kibu angekuwa kashapotea zaidi. Lakini kelele zetu ndio zinamfanya Kibu leo hii unamuona yuko kwenye performance nzuri ile pale. Na mwisho wa siku utawaona tarehe 5 wanawafanya nini. Yaani mimi natamani kama ananisikiliza Robertihno, natamani hiyo siku winga Kibu, winga Jose Miquissone.
Mechi ya mwisho wewe.
Sidhani kama watamaliza dakika 15 wajala kamba mbili. Yaani kama ananipangia kikosi hivyo, winga Miquissone, winga Kibu Dennis, mapema tu.
Mapema sana.
Mapema sana. Unakuta tayari washaturudisha kati. Yaani mapema washaturudisha kati. Yaani naamini kama anapanga kikosi hivyo siku hiyo, mapema sana aturudisha kati.
Kibu D mara ya mwisho aliwakanda pale.
Aliwakanda na saizi ana hamu nao. Yaani kuwakanda tena. Yaani ana hamu nao. Ana hamu nao sana.
Wengine wanasema kwamba jana mechi dhidi ya Ihefu alipumzishwa. Nafasi yake ilipewa mtu mwingine. Ni kwamba ameenda kuandaa nguvu kwa ajili ya dabi.
Yeah. Kile ni kifaru.
Kifaru.
Kile ni kifaru ambaye akihitaji pumzi ya moto. Kile pumzi kinacho yenyewe, yani kishaingia tu iki hapa.
Kwa sasa hivi akianza hamna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Bwana, pia kumekuwa na tetesi nyingi zinamhusisha Moses Phiri kwamba anaweza kaondoka kwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi tetesi si official lakini zipo. Kama shabiki wa Simba unazungumziaje?
Mimi niwaambie tu wana Simba, Moses Phiri ni mali ya Simba na Moses Phiri ataendelea kubaki Simba na ataendelea kucheza Simba, kwa sababu hizo tetesi zinazozungumzwa sio official, ni tetesi. Na si kitu kinachoitwa tetesi siku zote utakiwa kukiweka chanya, yani kuiweka mbele. Kwa hiyo hicho tunakiweka nyuma, sababu hakuna mchezaji ambaye atacheza Simba milele. Wamepita wachezaji wengi toka timu inaanzishwa na wameondoka, wamekuja wachezaji wengine. Kwa hiyo pia na yeye atapita Simba, watakuja wachezaji wengine. Wachezaji wengi wazuri wamepita Simba. Nadhani tulikuwa tunategemea hata tulikuwa tunapenda tuwe nao mpaka leo, lakini hatuko nao. Kama Emmanuel tulikuwa tunatamani tuwe nao mpaka leo, lakini tuko naye? Hatuko nayo. Kwa hiyo wachezaji wengi wamepita. Wamepita kina Max Sirengo. Tulitegemea tuwe nao, lakini mpaka leo hatuko nao. Ni wachezaji wazuri wote wamepita. Kina Baba ni wote wamefanya vizuri Simba. Tulitegemea kuwa nao kina Samatta, lakini mpaka leo hatuko nao. Kwa sababu gani? Ile ni njia watu wanapita kwenda kutengeneza maisha. Huwezi kukaa sehemu moja miaka yote.
Lakini kwa piki ambayo yuko nayo kwa sasa Moses Phiri, vipi ukisikia anaondoka?
Itaniuma kwa sababu ni mchezaji ambaye namkubali. Ni mchezaji ambaye hana maneno akiwa uwanjani. Hana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Ni mchezaji ambaye anafanya kazi yake uwanjani. Sasa huyu mchezaji akiondoka lazima leo iniume. Ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye anajitambua, anaitambua kazi yake kama wanavyotambua wachezaji wengine wa Simba. Sababu wachezaji wa Simba asilimia kubwa wengi wanatambua majukumu yao. Sababu Moses Phiri alitakiwa na kivula vumbi. Karibia misimu miwili nyuma akamwambia mimi hapana, siwezi kuja hiyo timu. Mimi nitacheza Simba Sports Club. Na kweli kaja kucheza Simba Sports Club. Walimtaka sana. Na ndio maana inawezekana hao wakawa ndio wanatangaza hizo tetesi kwamba anataka kuondoka na nini, hana furaha, hana furaha. Lini katoka kwenye vyombo vya habari kutangaza hana furaha? Mtu anakula vizuri, analala sehemu nzuri, anafanya mazoezi vizuri, anatangazaje hana furaha? Umeona bwana? Angekuwa hana furaha angekuwa hata kwenye kile kikosi cha pili pale kwenye benchi hayupo. Lakini kila mechi unaona kwenye sabu yupo. Maana yake muda wote huyo atacheza. Akiwepo pale maana yake anahusika kwenye mechi. Sasa unasemaje hana furaha? Yeye akisema hana furaha na wale wanaocheza mule wasemeje? Kwa sababu wote ni wachezaji na wote wanapenda waingie uwanjani wacheze. Utatangazaje huna furaha? Kwa sababu unapokaa nje ni kusoma mchezo kwamba kesho nikipangwa na mimi nitafanya kitu alichofanya mwenzangu. Ndio inavyotakiwa kwa mchezaji ambaye anajitambua. Lakini ukisikia mtu anatangaza kwamba Moses Phiri hana furaha, huyo ni mnafiki. Moses Phiri ana furaha tena kubwa tu kuwa ndani ya Simba na ataendelea kucheza Simba.
Kuwa ndani ya Simba. Bwana, tumalize na hili hapa. Wilson Onana, Somba Somba. Watu wanasema kwamba mara nyingi anacheza na jukwaa. Iwapo atapata nafasi kule katika mchezo dhidi ya Derby, dhidi ya Young Africans kwenye derby ya Kariakoo, nini unamwambia Onana?
Onana hachezi na jukwaa. Ila wengi hawatambui, wanaona kama anacheza na jukwaa. Onana hachezi na jukwaa. Onana ana vitu vinamwasibu au vinamzuru, lakini hachezi na jukwaa. Mchezaji anacheza na jukwaa unamuona muda wote. Akishika mpira anaangalia mashabiki. Mara anahamasisha mashabiki. Ushawahi kumuona anafanya hivyo? Hajawahi kufanya hivyo. Lakini kile anachokifanya yeye uwanjani mwenyewe haamini ni kipi kinachonisibu.
Yaani anacheza akiwa na stress. Hachezi akiwa kwenye hali ya kawaida. Alicheza kwenye mechi moja tu akiwa kwenye hali ya kawaida. Lakini zilizobaki zote anaona kila anachokifanya tofauti na alivyokuja. Lakini hachezi na mashabiki. Hachezi na mashabiki. Mwenyewe nadhani mpaka sasa hajui kinachomsibu. Ndio anafikiria nini kinachomsibu, lakini hachezi na mashabiki. Kwa hiyo mimi kikubwa kama kwenye mechi hiyo atapangwa. Endapo itatokea kapangwa kaenda kawaweka wananchi kama alivyopiga penalti kule Tanga kule. Basi nadhani inawezekana akarudi kwenye njia kupitia mechi hiyo.
Bwana, tumalize na hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Mashabiki wa Simba na waomba wanunue tiketi mapema. Sababu ni mchezo wa kwetu sisi, sisi ndio wenyeji. Sawa? Kivula vumbi wakija maana yake wamekuja kutupa hela sisi. Wakipata pointi 3 watachukua pointi 3, lakini hela watatuachia sisi. Lakini tukichukua pointi 3 tunachukua pointi 3 na mihela yetu tunachukua tunarudisha kabatini. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanunue tiketi mapema ili tusipate ile buguza kusumbuana pale uwanjani kununua tiketi pale. Kwa wajitahidi kununua tiketi mapema kama tulivyofanya kwenye michezo mingine. Umeona bwana?
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.